This is Global TV na hii ni Nusu Kweli Nusu Utani. Mbele yako ni MC ULWE. Leo najua unajiuliza, unawaza kuna nini ndani ya Nusu Kweli Nusu Utani. Kama tunakumbuka vizuri, kumbukumbu zinatupeleka mahali sahihi, ni kwamba wiki hii Taifa Stars pamoja na Senegal walikifinyanga, walikitimba. Lakini kabla hawajakitimba, Watanzania, sisi Watanzania wenye mioyo yetu pamoja na wabunge pia waliweza kufika eneo lile kwa ajili ya kwenda zile kuipa moyo kwamba Tanzania hamko peke yenu, hapa kuna wabunge, hapa kuna sisi raia wa kawaida, tuko pamoja, Tanzania tufunge, unajua zile. Sasa katika hali hiyo, kabla hawajakicheza, Job Ndugai, Mheshimiwa Job Ndugai, spika wa bunge yule, aliita Taifa Stars management zima, yani Taifa Stars nani nani, wale wote ambao walikuwa wanaunda katika kufanikisha pambano letu lile, akaita akae nao, akaanza kuongea nao. Sasa kwenye moja ya sentence za Mheshimiwa Job Ndugai alizoongea, nataka nikushirikishe na wewe uzioneone. Sasa mimi sitaki kusema sana kuhusiana na hizi sentensi. Nisiongeze, nisiwe mwongeaji sana. Tazama pamoja nami.
Kwa hiyo naomba kila mmoja wenu ajue kwamba mebeba jukumu zito. Mebeba jukumu zito. Mebeba jukumu zito. Mebeba jukumu zito.
Mheshimiwa anasema kila mmoja wetu. Tena sio kila, ukimsikiza vizuri anaanza na yani, unajua ukiona mtu anaongea hapa kwambia anza kufikiria. Ukisikia? Yaani kwa mfano, yaani ndio umekula nani ugali. Ukisikia ni we inakuwa na jambo. Sasa sikia vizuri hapa. Utasikia? Yaani mmebeba jukumu zito. Mmebeba jukumu zito. Kama hujakisikia ki hebu tukisikia ki
Mebeba jukumu zito.
mmebeba jukumu zito. Lakini mheshimiwa akaongea, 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 akaongea. Kwenye kuongea bado akaja akarudia tena kauli yake kwa msisitizo. Watu wakawa hawaelewi, mheshimiwa kwa nini? Kwa nini mheshimiwa arudia hii kauli? Hivi mheshimiwa ana maana gani hapa? Sikia na hapa alivyokazia, yaani kamwaga zei katia kimkazo.
Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli anawasalimieni sana, anawafuatilia kwa karibu na mechi zenu zote atakuwa anazifuatilia kwa karibu sana. Ujumbe wangu ni huo, sina mengine ya kusema zaidi ya kuambia mebeba jukumu zito.
This is Nusu Kweli Nusu Utani. Najua unaanza kunielewa vizuri nini ambacho naongea. Sasa jambo lingine katika harakati za kupita pita hapa na hapa, kusachi, kuingia pale Global TV, kupekua pekua pale, kusachi kwenye magugo ama nini, nikakutana na kitu kingine. Ndio nikaanza kupata picha, kumbe kulikuwa kuna hili jambo pia. Nisikuchoshe tena kwa mara nyingine. This is Global TV. Twende kazi.
Lakini pia yani mambo ni mengi, tumeelezea tu machache. Lishe, jamani, lishe muhimu,
Nafikiri kama unaanza kunielewa, nafikiri kama unaanza kunielewa elewa. Klipu ya mwanzo unakumbuka alisemaje mheshimiwa? Twende hapa. Klipu ya mwanzo kabisa alisema
na kila mmoja wenu ajue amebeba jukumu zito.
mmebeba jukumu zito. Watu wakawa hawaelewi, mheshimiwa tumebeba jukumu zito kivipi? Yaani nini tumekibeba sisi kizito? Mpira tunacheza, yani mheshimiwa ana maana gani hapa? Sikia sentensi ya pili.
Lishe, jamani, lishe muhimu.
Unganisha sentensi ya kwanza na sentensi ya pili. This is Nusu Kweli Nusu Utani.
Nafikiri mliona wale jamaa wale wakiwasukuma wachezaji wetu kidogo inakuwa tabu kwa baadhi. Kwa hiyo lazima wachezaji wetu wale vizuri.
Sasa katika ongea ongea Za hapa na pale nini, mheshimiwa akaendelea kuongea, alafu mheshimiwa kama alikuwa anaongea huku huku anaona mambo yaliokuwa yanatendeka. Ukimsikiliza huyu mmoja wa wachezaji wa Taifa Stars, mmoja ya mtu ambaye ali experience, alishawishika, kwa kitaalamu lugha ya mpira yani Kiingereza wanasema ile hali ya kushawishika ni kama hali ya ku hopling digital in hotel management. Yani alishawishika. Na utanielewa tu. Sasa katika ile hali ya kushawishika, msikilize huyu mchezaji kile alichokiongea, alafu chukua maneno ya waziri ya Mheshimiwa Job Ndugai. Chukua maneno ya Mheshimiwa Job Ndugai. Connect what is going on in your mind. Twende pamoja. Mchezaji.
Kwa hiyo sisi tunaona kwamba wao na sisi, wao wako mili mikubwa, sisi mili yetu kidogo. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba wao na sisi, wao wako mili mikubwa, sisi mili yetu kidogo.
Twende mheshimiwa mwenyewe.
Nasikia mliona wale jamaa wale. Wakiwasukuma wachezaji wetu kidogo inakuwa tabu kwa baadhi. Kwa hiyo lazima wachezaji wetu wale vizuri.
Alafu angalia kitu. Yaani unajua ukipatwa na kitu, unajua ile hali ya kuongea vizuri inapotea. Msikilize mchezaji, yani hata kwenye kuongea tu kachapia. Alafu jambo ambalo linataka niwaze sana, yani mchapio plus neno kamili, yani hata haviingiliani. Yaani sasa mtu anataka kusema niletee maji ya kunywa, ukasema nimwagie mchanga. Yaani kama unanielewa, hebu sikia mchapio alafu sikia na neno alotaka kuongea. Mchapio ni huu.
Wao wako wao wako wao wako wao wako.
Sasa mambo yakaendelea pale. Hapo sasa tuisha kuja baada sasa ya watu pale, baada ya kitanange, ndio hivyo sisi Watanzania ambao tulikuwa tuna moyo tumefungwa, sio kufungwa. Yaani wameingiza mpira kwenye nyavu. Yaani kifupi tu ni kwamba mpira umemvuka kipa ukaenda nyuma ya kipa, kwa hiyo hatuwezi kusema tumefungwa. Sasa mama yetu Mama Salma Kikwete si akapewa nafasi ya kuongea. Sasa sikiliza moja ya maneno ambayo kaongea, alafu uniambie umegundua nini. Msikilize Mama Salma Kikwete.
Twende na vitendea kazi. Wenzetu walikwenda na vitendea kazi, mavuvuzela yalikuwa ni mengi ajabu, bendera zilikuwa ni nyingi ajabu, ngoma zilikuwa ni nyingi ajabu.
Ngoma, ngoma.
Sijui umegundua nini baada ya Mama Salma Kikwete kusema mavuvuzela. Mcheki mheshimiwa mbunge aliyovaa kikofia pale alivyotoa macho. Twende kazi.
Mavuvuzela yalikuwa ni mengi ajabu, mavuvuzela yalikuwa ni mengi ajabu.
Yaani alikuwa ana chati akaacha baada ya kusikia mavuvu. Si kama nielewa mavuvuzela. Yaani akaacha alichokuwa anafanya akatoa macho. Umepata picha? Sasa ni kama wewe pia hujamuelewa kwa nini atoe macho baada ya kusikia kwamba tungeenda na mavuvuzela. Yaani pale wachezaji wetu ya anakwenda nani yule Boko Boko Boko. Kwani Boko ni nani? Tuseme labda nani? Samatta, Samatta, Samatta. Kule sio watangaza Kiingereza. Neno anakwenda, anakwenda, ana go, au sio? Samatta is go, Samatta is go, Samatta is go. Anaendelea kwenda. Samatta is go on, Samatta is go on, Samatta is go on, Samatta is go on. Sasa vuta picha, angepigiwa vuvuzela pale. Tumeshapata yale maneno ya kwanza, maneno ya pili, alafu vuvuzela ikapigwa. Na hisi huyu mheshimiwa aliyokuwa nyuma ya Mama Salma, sababu ya yeye kutoa macho ni hii hapa. Cheki hii hapo utanipa majibu. Sasa tarehe 1 tukutane na Algeria.
Wao wako wao wako wao wako wao wako.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.